Maisha tunayotakiwa kuishi kabla hatujaenda mbinguni. Wanaopenda kwenda mbinguni, mimi sikatai. Wanaosema kwamba Yesu anarudi kesho na kesho kutwa, sikatai. Ila mimi tu ninachosema, huyo Yesu atarudi, atakukuta wewe ukoje? Huyo Yesu atarudi, atakukuta wewe upo kwenye location gani na unafanya nini? Huyo Yesu akirudi, atakukuta wewe unaendelea kushughulika na nini? Huyo Yesu akirudi, atakukuta ukoje? Naomba niwaambie, kama jinsi kifo haukuwa ni mpango wa Mungu, kifo ni matokeo ya kukosa utii kwa mwanadamu, vivyo hivyo mbingu ni matokeo ya mwanadamu kutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo mbinguni hatuendi tu kwa sababu tumependa kwenda. Kuna vigezo ambavyo lazima uonekane navyo kwa wewe kwenda mbinguni. Yapo maisha ambayo lazima uyaishi hapa duniani ili wewe urudi mbinguni tena ulikotoka. Naomba ufahamu hivi, Mungu hakutuleta hapa ili twende mbinguni. Mungu alituleta hapa duniani ili tuishi aina fulani ya maisha ambayo itakuwa ni sababu ya watu wale ambao hawamjui Mungu kumjua Mungu kupitia mimi na wewe. Na baada ya kupita vigezo hivyo, baada ya kuishi maisha tuliyotakiwa kuishi mbinguni, ni kama zawadi ama thawabu ambayo tunapokea baada ya kutii ama baada ya kuishi tulivyotakiwa kuishi. Ndio maana Mungu sio mjinga akutoe mbinguni ili tena kurudishe mbinguni. Hapana. Mungu alikutoa mbinguni akikuleta na lengo kamili, akija na kusudi kamili, akiwa na namna ya maisha kamili ambayo wewe ulitakiwa kuishi, ambayo mimi nilitakiwa kuishi. Na alimadamu utaishi hiyo, hata kama haujui Yesu atarudi ni lini, hata akirudi atakukuta huko vizuri. Tatizo ni unaelekezwa sana mambo ya mbinguni, unaambiwa sana mambo ya mbinguni, ila unakosa kufundishwa maisha uliyotakiwa kuishi, ambayo maisha hayo yatakuwa ni kama kibali kitakachokufanya wewe kwenda mbinguni. Sasa mimi nataka nikwambie kwamba mbinguni ni matokeo ya kutii kwa mwanadamu. Alimadamu utatii neno la Mungu, alimadamu utatii maagizo ya Mungu, alimadamu utatii amri za Mungu, wewe mbinguni pana kuhusu, kwa sababu mbinguni wanaenda wale ambao walikubali kuishi kile ambacho Mungu aliwataka waishi. Kwa nini hawataenda mbinguni? Ama wanaosimamia makundi ya wacha Mungu? Kwa sababu asilimia nyingi ya wao, akina Mwakasege, akina Sandela na wengine, wanaweza wakawa ni wahubiri wanaohubiri sana mambo ya mbinguni, ila wenyewe wasifike, kwa sababu anaongea mambo ya mbinguni kwenye jengo hilo hilo analoongea, kuna mtu anayeishi kinyume na ufalme ambao anauongea na anamuona mbele yake na amwambie. Bwana asifiwe. Ndio maana wawe makini, wawe makini. Unaweza ukawa unajiona unahubiri neno la kweli, unaweza ukawa unajiona unahubiri utakatifu, lakini alimadamu utakaa na mtoto wa imani ama mtoto ambaye unamlea wewe ambaye hataki kubadilika, nataka nikwambie damu ya mtu huyo itakuwa kichwani mwako. Ameandika katika Ezekiel kwamba nikwambiapo kwamba umwambie mtu mbaya, mtu anayevaa kimini huyo usimuite kwamba ni mtakatifu. Mtu anayevaa vimawigi usimuite mtakatifu. Mtu anayejipodoa kama jini usimuite mtakatifu. Mtu anayevaa nguo imeshika matako usimuite mtakatifu. Alimadamu atakuja mbele yako, mwambie makosa na dhambi yake. Kama ataondoka kanisani sawa, ila aondoke awe amejua makosa yake na dhambi zake. Ndio maana nawaambia aina ya watu walioenda mbinguni ni watu waliojitesa, ni watu waliojinyima, ni watu waliojitoa kumtumikia Mungu na kuwa tayari kutengwa, kupigwa, hata kuuawa kwa ajili tu ya mtu wanaoishi naye, damu yake isije kuwa juu yao.
Wewe unakuweje unaandaa watu wa kwenda mbinguni ila unakuwa na waenda jehanamu watupu? Inakuwaje? Unaandaa watu wa kwenda mbinguni ila ulionao wengi ni waenda jehanamu. Haya mambo yanakuwaje? Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana anasema, narudia tena, wazazi wengi wa kimwili na wazazi wengi wanaoitwa na kujiita wa kiroho, wengi wenu mtaishia tu kuiongea mbinguni, ila mbinguni hamuifiki, kwa sababu Mungu amekuamini kukupa watu ambao amekupa. Kama ni watu 1000, kama ni watu 500, kama ni watu wawili, Mungu anakuamini akijua kwamba hao unaweza ukawaongoza mpaka wakafikia kwenye level ya utakatifu ambao walitakiwa kuifikia. Bado tu kubadilisha mavazi wanashindwa, kuvaa kwa kujisitiri wanashindwa, wataweza yapi ya kiroho sasa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisoma Wafalme sura yake ya pili 1 alafu naruka 11 utakuta Eliya ananyakuliwa. Wafalme wa pili 2:1 alafu naruka 11, Eliya akanyakuliwa. Lakini Eliya hakunyakuliwa tu kwa sababu Mungu alimpenda. Angalia maisha ya Eliya. Eliya alianza kusikika kwenye Wafalme wa Kwanza sura 18. Soma hiyo 18 mpaka uje umalize yote, uone maisha ya Eliya. Utakuta hakuwa mwanadamu wa kawaida. Walikuwa ni watu ambao walifanya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu mojawapo kubwa ni kukataa ubaya. Ndio maana nimesema kumcha Bwana ni kukataa ubaya, na alimadamu utakataa ubaya wewe kwanza, hautakubali kumwona mtu mwingine anaofanya ubaya. Ndio maana wahubiri wengi mna hatari, kwa sababu nyewe wenyewe mnaweza kuwa mnajidai kwamba hamfanyi dhambi, hamna mabaya, sawa, lakini watu wenu, watu wanaowazunguka, mbona wanaonekana kama jini zinazotoroka kuzimu? Haya mambo yanakuwaje? Na narudia tena kusema hii lugha kwa sababu hapa ndipo wahubiri wengi ambapo mnakaa mna stuck na mnaamini kwamba mpo sahihi, kwamba kuna imani ya mjini, kuna wokovu wa mjini, wokovu wa Dar es Salaam, wokovu wa kijijini, wokovu. Hakuna wokovu. Wokovu ni wa Biblia hii, wokovu ni wa Biblia na tulitakiwa tutii. Biblia imesema kujisitiri, Biblia imesema kuvaa vizuri, Biblia imesema watu waache dhambi, watu waache uzinzi. Leo mahubiri ambayo mko nayo makanisani ni mafanikio. Leo mahubiri ambayo mko nayo kanisani ni wake waume, mkizani kwamba hayo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Mbinguni hatulipii hela kuingia mbinguni, tunalipia gharama ya kujinyima hapa duniani ili tuweze kumridhisha Mungu ama kumfurahisha Mungu. Ukitaka kujua, soma Ibrania 11, utaona picha ya watu walioenda mbinguni. Ngoja nikusomee hapa uone picha ya watu ambao walienda mbinguni. Watu walioenda mbinguni. Bwana asifiwe. Hey. Basi nisome, niseme kwamba nianze 36. Wengine walijaribiwa, ama ngoja. Okay. Ngoja nianze 38 ili nisichukue muda wako mwingi. Anasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu wote hao wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Sikia, watu wote hao wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani zao hawakupokea ahadi, kwa maana Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wasikamilishwe pasipo sisi. Anasema kuna watu ambao dunia haikustahili kuwa nao, dunia haikupenda kuwa nao, ilitamani kuwaua. Anza kuwasoma kina Eliya, anza kuwasoma kina Elisha, walikuwa wakiwindwa kushoto na kulia. Ni watu ambao hawakupenda ubaya, ni watu ambao walichukia makosa, ni watu ambao walichukia dhuluma, ni watu ambao walichukia dhambi. Na alimadamu mtu yeyote alifanya dhambi, wao walitokea na kumwambia ukweli kwamba unachokifanya sio sahihi. Sasa na wewe unanisikiliza hapa, kwa sababu tu umevaa kitambaa unasema eti unataka kwenda mbinguni. Kwa sababu unavaa kanzu unasema eti unataka kwenda mbinguni. Ndugu, kuna maisha tunatakiwa kuwa nayo. Unajua hivi vyote vya kujisitiri, kuvaa nguo za heshima, hizo ni hatua za kwanza kabisa za kuokoka.
Ila Mungu alitutaka kupitia mlango unaoitwa wokovu, sisi tuwe Mungu. Levo ya juu ya kuokoka ni levo ya wewe watu kukuona na kukufananisha na Mungu. Kuna watu leo mnataka kwenda mbinguni, kuomba tu saa moja na kushinda, kuabudu tu dakika 20 na kushinda. Biblia inasema mbinguni wanaabudu usiku na mchana, wanaimba, wanainama, wakiinuka, wanasema haleluya, Mungu usifiwe. Wewe si utakwenda kumsumbua mwana wa Adamu huko mbinguni, utamwambia tumechoka. Ukitaka kwenda mbinguni lazima tuone kwanza sura yako, maisha yako yameanza kufanana na walioenda mbinguni. Mbinguni hatuendi kama tunavyokwendaga chooni, na hata chooni pia kuna utaratibu, lazima ugonge. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mbinguni hawaendi tu watu ambao mnajisikia kwenda ama ambao mnaona maono makubwa ya kuja kwa Yesu. Hata Yesu akija akikukuta, unajua unaweza ukatabiri Yesu anakuja ndio, lakini wewe mwenyewe ukawa miongoni mwa watu watakaobaki. Hicho ndo lazima muelewe. Na kuna watu wengi sana mnatabiri Yesu anakuja, lakini nyewe wenyewe ni miongoni mwa mtakaobaki. Mnadhani kwamba kuona Yesu anakuja, kuvaa vitambaa na kusema Yesu anakuja ndio kwenda. Ndugu, yapo maisha. Kuna watu waliteswa, kuna watu waliuawa, hao ndio watu walioenda mbinguni. Ngoja nikusomee hapa, nisome Ufunuo 6:9. Kusomea maandiko tu haya. Anasema, na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu. Sikia, sikia, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Huu ni ushuhuda wa Kristo. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Sikia jibu. Nao wakapewa kila mtu nguo ndefu nyeupe. Sikia hapa, walipewa nguo ndefu. Kwa hiyo hata mbinguni watavaa nguo ndefu. Sasa wewe kama bado unavaa vimini hapa duniani, wewe jua mbinguni hapa kuhusu. Kama unavaa bado visuruali hapa duniani, mbinguni hapa kuhusu. Biblia imesema walivaa nguo ndefu, kanzu. Kwa hiyo kataaga sasa, mbaki unavaa vimini na useme unaenda mbinguni, jenga ya kwako utaenda, ila ya Mungu hapana. Nao wakapewa kila mtu nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya waliouawa na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Wewe unayekimbia tu kumwambia ndugu yako makosa, unafikiri utajipanga kwenye mstari mmoja na ambao wamechinjwa kwa ajili ya kuambia watu makosa? Wewe ambaye bado ni mnafiki tu, unamchekea mtu na huko anakukosea, ila unamchekea, unafikiri utakaa kwenye mstari mmoja na kina Paulo ambao walikatwa vichwa? Utakaa kwenye mstari mmoja na kina Stefano ambao walitupiwa mawe mpaka wakaja kufa? Utakaa kwenye mstari mmoja na kina Enoko? Wewe unajua vitu vingine hata kabla hujaongea uwe kwanza unajipima. Pima uzito wako. Ndio maana sisi tusiokoke wokovu wa wazungu, tuokoke wokovu wa Biblia. Wokovu wa Biblia ungetutaka tuwe angalau na sura na picha ya watu ambao waliwahi kuishi. Sasa niseme kwamba tafuta picha hiyo, tafuta maisha matakatifu, tafuta kuishi utakatifu. Unatafutwa, na baada ya kupata unalindwa. Unalindwa na vitu viwili vikubwa, nimeshakwambia, maombi na kuwa na ufahamu wa neno la Mungu. Lakini jambo lingine, mtafute Mungu kwa bidii, awe kwenye maisha yako, asitoke. Jambo la mwisho, fanya kazi ya Mungu bila kukoma. Mbinguni zitalipwa kazi, au lipi utakatifu. Kazi pamoja na utakatifu. Yaani ukiwa mtakatifu na ufanyie kazi utakatifu, bado wewe jehanamu inakuhusu. Kwa sababu Mungu hakutuleta duniani eti tupaki tukae tu hivi. Mungu alituleta duniani kwa sababu kuna kazi alitaka tufanye. Sasa kama umepewa kazi, umeamua tu kukaa hivi bila kufanya kazi, utaumia. Biblia kwenye Luka imetupea mfano mmoja ya kwamba kuna tajiri mmoja aliwapa watu mitaji. Mmoja akampa akazalisha 10 juu ya 10, mwingine akazalisha 5 juu ya 5, na kuna mtu ambaye hakuzalisha chochote pale. Biblia inasema yule alinyang'anywa na akaambiwa ni mtumwa mbaya. Mungu alipokuleta duniani na kuhakikishia alikuleta kwa lengo.
Na lengo sio lingine isipokuwa usione mtu anaumia ukaacha, usione watu wanateseka ukaacha, usione mtu anafanya dhambi ukaacha, lakini pia usiwe na kitu ambacho unaweza kumsaidia mtu na ukaacha kumsaidia. Huo ndio ucha Mungu. Sasa twende kwa maombi. Kwa ambao mko tayari Mungu aje upya kwenye maisha yenu, aje upya kwenye maisha yenu, ambao mko tayari kumpa Yesu maisha. Badilikeni, acheni njia mbaya, ishini maisha haya kama una kiu ya kwenda mbinguni. Kanisa linatengeneza waenda mbinguni. Kanisa linatengeneza watu watakatifu. Kanisa linatengeneza watu watakaowasaidia watu wengine hapa duniani. Kanisa linatengeneza picha iliyotakiwa kuwepo duniani. Lakini leo kanisa kimekuwa kama kilabu.